Wa aliyejinyonga kutoka pale Arizona, na ikidaiwa sababu ya yeye kujinyonga ilikuwa kupitia depression ambayo alipewa na mke wake. Hatimaye mke wake naye pia amefunguka baada ya kupitia mateso makubwa kwenye ndoa hiyo ambayo alikuwa anapitia. Nataka nikukaribishe wewe ambaye unasikiliza kupitia Masifa Entertainment, nenda ukasikilize kile ambacho mke wake ameongea.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina naitwa Dada Esther, naishi hapa Phoenix, Arizona. Nilipenda niwaelezee kidogo kuhusu shida ilinipata. Nilifiwa na mume wangu, lakini natuma hii audio kwa sababu kuna mambo nimesikia kabisa yameniumiza. Kuna audio nimesikia toka kanisani kwetu imegusa moyo wangu. Nimeona kama kunyamaza kimya haitakuwa mzuri. Yaani inabidi niongee na mimi yale ambayo ninajua. Nimepatwa na msiba mzito, nimepatwa na matatizo, lakini nimekuwa nasikia baadhi ya maneno imeniumiza sana kabisa. Nilipenda nieleze kisa cha shida yangu na matatizo. Nilikuwa na mume wangu, tulikuwa tumeoana toka Uganda kwenye kambi ya Chakatu. Tuliishi kabisa kama vile mke na mume, lakini ndoa yetu ilikuwa na mashida kwa sababu mara na mara tulikuwa tuelewane. Nilikuwa ninapigwa mara kwa mara, lakini nilivumilia. Nilikuwa napigwa hata nikiwa mjamzito, hata nikiwa kawaida. Tuliweza kushirikisha mapasta, baadhi ya mapasta kwa sababu ya shida zetu, walitushauria, lakini mambo haikuendeka kabisa. Tuliishi tu hivyo hivyo na nikaamua kuvumilia, kuchukulia juu nyumba ni kuchukuliana, ndani ya ndoa mnakuwa vitu vingi, lakini inabidi kuchukuliana. Tukaamua kuenda katika nchi ya Marekani mwaka jana. Tulipofika tukaanza ishi maisha tu kama kawaida, lakini ile tabia ya kupigana iliendelea kabisa. Nikaendelea tu kuvumilia. Nilishirikisha mapasta wakatushauria, lakini haikuwezekana kabisa. Tukaendelea tu vile, ilibidi nivumilie kwa sababu tulikuwa mke na mume. Tukashirikisha ndugu na jamaa na marafiki, walikuwa wanajua shida yetu, lakini iliendelea ile tabia, yani nikaendelea tu kuvumilia. Kwa dakika ya mwisho mambo yalikuwa mabaya sana kabisa. Nilikuwa napigwa, mara nazimia, mara napata maumivu makali, lakini niliendelea kuvumilia. Nilipata mashauri kutoka kwa ndugu, marafiki, majirani, kama nimfungishe mume wangu kwa sababu napigwa. Marekani hawapigake wanawake, lakini sikufanya hivyo kwa sababu nilikuwa nampenda mume wangu na kumheshimia. Nilijua kama ile ni changamoto tu za maisha na ndoa inaomba tu kuvumiliana kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake. Sikuweza kumfungisha mume wangu hata siku moja, lakini kuna siku moja mume wangu tulikuwa tukati ya matofauti ya kutokuelewana. Nilikuwa nataka enda kazini, mume wangu achukua simu yangu, nikamwambia nataka enda kazini, na nilikuwa naenda na usafiri wa basi, sikukuwa na gari, lakini haikueleweka kabisa. Nikaanza nikanyongwa hapa kwenye shingo, wakati maumivu nilipitia katika hali ya kugombania simu, nikamluma kwa mkono. Nilipomluma kwenye mkono pale pale akanisia polisi. Polisi ilipofika mimi sijui Kiingereza, sijui niliongelewa, nikashikwa, nikabeba jela kwa siku moja. After siku moja nikarudishwa nyumbani, sikujua nini niliendelea. Lakini wakati nilipokuwa jela, jaji aliniambia, wakati mwaka ananiambia nataka kupiga mume wako kama urudi nyumbani, lakini omba Mungu wako kama unaombaka Mungu, kwa sababu nimempigia simu amekataa kurudi nyumbani. Nikaanza omba, nikalia, nikaambia Mungu, Mungu uliniita Marekani kukutumikia, lakini napitia shida, sijui ni ndoa yangu napitia matatizo, sijui shida ni nini Mungu, lakini unisaidie nitoke jela. After kama dakika 40 pale, jaji akaniita akaniambia unaruhusiwa kurudi nyumbani, lakini unaruhusiwa kukunywa kilevi chochote. Nikamwambia mimi situmii kilevi, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani ilikuwa siku ya 5 usiku. Niliporudi nyumbani ilikuwa siku ya Mungu ile wiki, tukakaa kama familia, tukaeleza mashida, kila mtu akaeleza mashida familia. Mimi nikaomba msamaha mume wangu, nikamwambia unisamee, niko mtu, nikaomba msamaha.
Mume wangu akasema yeye hawezi kunisamehe, wampatie kama miezi 6 hivi. Familia akasema, akasambia vile familia wakambembeleza, akasema mwezi mmoja wampatie mwezi mmoja ili anisamehe. So tukaanza ishi, pastor akafika nyumbani, pastor wa kanisa yetu la huku, wapasta wetu wakafika, wakatushauri. Walipomaliza kutushauri wakamwambia anatakiwa nisamehe na niombe msamaha pia kwa sababu alinikosea kunitia ndani ya jela. Akaniomba msamaha, tukaanza ishi. Lakini kumie baada ya kutoka jela maisha yalikuwa magumu sana na ndoa yangu. Mapasta walipotoka, siku mbili ilipita, akanikalisha, akaniambia, we kama nilikutia jela, mimi sina huruma na wewe. Na hapa mimi nakusihi uende ufanye nini, ulombe divorce kwenye koti, kwa sababu tuna tarehe ya kwenda koti. Uende ulombe divorce, na kama haitawezekana nitakufanya mambo nye hautaamini. So mimi niliona kama tu ni hasira, nikanyamaza kimya, ikapita. Baada ya siku mbili tena akaniita akaniambia, mke wangu, mimi sina huruma na wewe, na kama nilikutoa ndani ya jela ilikuwa just kwa sababu tulikuwa na apply green card, so niliona madokumenti zangu zisichelewe ndio nikakufungulisha jela, lakini kwa sasa sina huruma na wewe na natarajia kufanya kitu ambao hautaamini katika maisha yako. Kwa kweli nililia, neno lile liliniumiza, nikatoa machozi, sikusema neno lolote, lakini niliumia, nikaanza kuuliza Mungu, kwa nini napitia maumivu makali? Ikapita. Baada ya wiki moja tena kanikalisha, kaniambia, niko nakwambia kila siku nitakufanya mambo ambayo hautaeleza na Mungu hatapendezwa na mambo ile. Nitakufanya kitu moya hautaelewa kabisa. Nililia ile siku, nikalia sana. Ilikuwa saa za usiku kama masaa 4 za usiku. Nililia sana. Nikamata Biblia, nikaanza nikasoma Zaburi 22. Nikalia kwa uchungu, nikaambia Mungu. Wakati ile alikuwa nasikia, nilikuwa naambia Mungu, Mungu mbona mimi nachoka? Nikasoma Biblia mwanzo hadi mwisho. Esteri hakupitia maumivu. Kweli alikuwa mkimbizi, kweli alikuwa na amani mbele yake, lakini hakupitia maumivu na mateso kama hii. Nahisi kama nimekuwa Ayubu Mungu.